Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Urusi imesema kwamba kipaumbele chake cha kwanza cha masuala ya kigeni kwa sasa ni katika bara la Afrika. Urusi inaendeleza kikamilifu ushirikiano na nchi za Kiafrika na hii inasalia kuwa kipaumbele cha juu cha sera za kigeni kwa Moscow. Anton Kobyakov, mshauri wa rais wa Urusi Vladimir Putin, amesema. Kobyakov amesema hayo wakati wa mkutano na Igor Morozov, mwenyekiti wa kamati ya kuratibu ya ushirikiano wa kiuchumi wa nchi za Kiafrika Afrocom, kulingana na taarifa kwa vyombo vya habari iliyochapishwa na wakfu wa Roscongress na Urusi siku ya Alhamisi. Kuimarisha uhusiano wa ushirikiano kati ya Urusi na Afrika ni moja kati ya vipaumbele vya uongozi wa nchi yetu leo. Ninaamini kabisa kwamba kazi ya pamoja kama sehemu ya matukio ya kibiashara nchini Urusi na Afrika itaimarisha uhusiano wetu na kutambua maeneo yetu mapya ya ukuaji wa kiuchumi katika siku za usoni. Urusi iko wazi kwa mazungumzo katika maeneo yote, Kobyakov alisema. Aidha, ameongeza kuwa Moscow imekuwa ikifungua vituo vya lugha ya Kirusi na kuwekeza katika miundombinu na uchumi wa Afrika. Uhusiano pia unaendelea katika maeneo ya usafiri. Njia za kimataifa za usafiri zinapangwa na uhusiano wa kibiashara na kuboresha biashara pia, afisa huyo alibainisha. Kobyakov pia anahudumu kama katibu mtendaji wa kamati ya maandalizi ya kuandaa na kufanya matukio ndani ya mfumo wa jukwaa la ushirikiano kati ya Urusi na Afrika. Urusi imekuwa ikipanua uwepo wake barani Afrika katika miaka ya hivi karibuni, hatua ambayo baadhi ya nchi za kimagharibi ikiwa ni pamoja na katika Umoja wa Ulaya wanaona kama tishio kwa ushawishi wao wenyewe. Nchi kadhaa barani humo zimefikia makubaliano na Moscow katika nyanja mbalimbali. Mnamo Oktoba mwaka 2023, Burkina Faso ilitia saini makubaliano na Rosatom kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha nguvu za nyuklia. Mali, Burkina Faso na Niger kwa pamoja zimetafuta msaada wa ulinzi wa Urusi ili kukabiliana na waasi wa jihadi waliodumu kwa muongo mmoja katika eneo hilo. Mnamo Desemba mwaka uliopita, Moscow iliiongeza Kenya, Eswatini na Zimbabwe kwenye orodha ya nchi ambazo raia wake wanastahili kupata visa ya kielektroniki ya kuingia nchini Urusi ambayo inalenga kukuza utalii, biashara na mabadilishano ya kiutamaduni. Hata hivyo, katika kipindi ambacho Urusi imetengwa na mataifa ya Ulaya, hasa nchi za kimagharibi, imetafuta eneo jipya la ushirikiano ambalo ni Afrika. Na wakati huu Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema kwamba ushirikiano na Afrika ni kipaumbele nambari moja kwa Urusi. Mnamo siku ya Jumanne ya wiki hii, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ilizindua idara yake ya ushirikiano na Afrika. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, waziri wa mambo ya kigeni Sergei Lavrov alisema kuanzishwa kwa idara hiyo mpya kunaonyesha jinsi Urusi ilivyoweka kipaumbele uhusiano wake na nchi za Kiafrika. Kulingana na mwanadiplomasia huyo mkuu, mataifa ya Afrika siku zote yamekuwa mshirika anayetegemewa na mwenye kuelewana nchini Urusi, ambaye alisaidia katika mapambano yao ya kishujaa dhidi ya miji mikuu ya wakoloni kwa ajili ya uhuru na uhuru wa sasa. Mwaka uliopita, Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa alisema nchi yake haitasahau msaada ambao Urusi na China zilitoa wakati wa kupigania uhuru kutoka kwa utawala wa Uingereza. Kiongozi wa Zimbabwe amehitaja Urusi mshirika thabiti wa kimataifa. Mnamo Oktoba mwaka uliopita, mwenzake wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alisifu Urusi kama mshirika wa thamani ambaye kwa muda mrefu amekuwa akiunga mkono nchi yake ikiwa ni pamoja na wakati wa mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi. Lakini pia kiongozi wa mpito wa Burkina Faso Ibrahim Traore naye pia ameelezea Moscow kama mshirika wa kimkakati na kwamba wakati huu nchi za Kiafrika zinapaswa kushirikiana na Urusi na si mataifa mengine, alisema rais wa Burkina Faso Bwana Ibrahim Traore. Endelea kutufuatilia kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe chaneli hii ikiwa bado hujafanya hivyo.